Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpenzi mtazamaji, uhali gani? Natumai mzima wa afya popote unapoitegea KTN News. Karibu kwenye jukwaa la KTN ni kujuzi yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari. Vile vile nitakuwa na dadavua baadhi ya maswala ibuka yanayogonga vichwa vya habari, tukiangazia vile vile utata wa ushuru wa nyumba. Ndio mjadala ambao tutakuwa tunauendeleza hii leo kwenye jukwaa la KTN. Lakini kwanza nikujuze tu baadhi ya taarifa ambazo zimeibuka na kugonga vichwa vya habari. Jina langu ni Hadia Mwasiwa. Tukianza tuanze na taarifa hii ambapo Wizara ya Afya imezindua mpango wa kuondoa au kutokomeza magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa. Aidha, wizara hiyo pia ikiadhimisha siku ya magonjwa hayo imezindua kampeni ya kutoa dawa za kuzuia magonjwa ya matende na kuyatokomeza ifikapo mwaka 2027. Beldin Waliaula na taarifa hiyo kwa kina.
Bara la Afrika ndilo linabeba mzigo mkubwa wa magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa. Asilimia 40 ya magonjwa ya kitropiki yanapatikana bara Afrika. Kati ya magonjwa 20 ya kitropiki yaliyopuuzwa, 18 kati yao yanahangaisha maelfu ya Wakenya. Katika uzinduzi wa ruwaza ya kimkakati ya mwaka 2023-2027 iliyofanyika katika kaunti ya Mombasa, Wizara ya Afya pamoja na mashirika mengine yasiyokuwa ya kiserikali yanapania kuleta nguvu zao pamoja ili kutokomeza magonjwa ya kitropiki yaliyopuuzwa.
We have about 21 diseases which are considered by the World Health Organization to be neglected. And these diseases are not given attention because they affect poor people predominantly. So even those who are manufacturing drugs will not be encouraged to manufacture drugs because even if you manufacture these drugs, those people who you are targeting will not be able to buy.
Kati ya magonjwa yanayopaniwa kutokomezwa kikamilifu humu nchini ifikiapo mwaka 2025 ni matende, yani elephantiasis, mishipa, hydrocele na trachoma ambao ni ugonjwa wa macho.
Na serikali zote za kaunti tumezindua mpango wa afya bora kwa wote, yani universal health coverage. Kitu cha kwanza ningependa kusema ni kwamba hatuwezi kuafikia malengo ya universal health coverage kama bado tunapambana na vitu kama minyoo, kichocho, hii lymphatic filariasis na kadhalika.
Kaunti zilizoko maeneo ya pwani ikiwemo Mombasa zimeathirika pakubwa na magonjwa ya kitropiki haswa yale yanayosambazwa na mbu.
Among the NTDs, Mombasa County is burdened soil transmitted helminthiasis, minyoo, dengue fever, chikungunya, and mosquito is one of our enemies.
Aidha, katika maadhimisho ya siku ya ugonjwa wa kitropiki, Kenya inajivunia kuondoa kabisa ugonjwa wa guinea worm humu nchini na sasa imeanzisha kampeni ya kusambaza dawa kaunti 6 za pwani ili kuzuia na kuondoa ugonjwa wa mishipa na matende ambazo zimekuwa sugu haswa kaunti za Kilifi na Kwale.
NTDs affect over 1 billion people globally and are caused by a variety of pathogens, including viruses, bacteria, parasites, fungi, and toxins.
So in this strategic period, we want to try and see how we can now mainstream funding from domestic resources. So we are calling upon philanthropists, the rich people in Kenya, the billionaires who want to be able to give back to society. Elimination of neglected tropical diseases is one of the most impactful ways you can give back to society.
Kuondoa kabisa magonjwa ya kitropiki inasemekana kusaidia kupunguza gharama zinazotumika hospitalini na hata kuimarisha maisha, kwani wale ambao wanaathiriwa na ugonjwa hizi huwa wa tabaka la chini. Beldin Waliaula, KTN News.
Na wadau katika sekta ya uhifadhi wa misitu na wanyamapori wameshirikiana kujenga makao rasmi ya mnyama aina ya Mountain Bongo kule kaunti ya Meru. Mnyama huyo mwenye umbo la swara anakabiliana na hatari ya kizazi chake kuangamia. Zaidi ya wanyama 25 kutoka Marekani wanatarajiwa kupata makao rasmi kwenye hifadhi hiyo. Clement Masombo na taarifa zaidi.
Huku kukiwa na tishio la kuangamia kwa kizazi cha mnyama aina ya Mountain Bongo, kaunti ya Meru ambayo ni moja kati ya kaunti zenye sehemu za uhifadhi wa wanyama imepata makao maalum ya mnyama huyu mwenye umbo la swara.
Hifadhi hiyo iliyojengwa kwenye shamba la ekari 250 itakuwa makao ya zaidi ya wanyama 25 watakaosafirishwa kutoka Florida kule Marekani hadi Kenya.
I started a small NGO over 30 years ago. And what we early on recognized was that some of the world's most important wildlife was vanishing. 50 years ago, many of your bongos left Kenya. And they left Kenya for collectors. They were sold to zoos. It was a very sad time. 30 years ago, we set out, a very small group, to turn that around.
Hifadhi hiyo imejengwa kwa ushirikiano wa shirika moja la Marekani, Rare Species Conservatory Foundation, pamoja na mashirika mengine ya humu nchini ikiwemo shirika la huduma kwa wanyamapori KWS, shirika la misitu nchini KFS, hifadhi ya Lewa pamoja na mashirika mengine.
As we moved forward with the idea of bringing the bongo back to Kenya, we had to recognize that we had to do it right. And the only right way to do it is to work with everyone to see that it can happen.
Kenya Wildlife Service has given us an importation license that is going to last us up to the 1st of June of this year. And we are working along those periods, as Paul has said, to see if there is an opportunity and a possibility for us having these animals within that period.
These leases, they are paying a lot of money to us. So there's some resource being wasted when this is empty. Therefore, the sooner the community is saying tomorrow, but me, I say in 2 weeks' time, we'll be fine with that.
Nani?
Wadau wanasema kuwa ujenzi wa hifadhi hiyo mpya ulichangiwa pakubwa na idadi ya wanyama hao kupungua kwa kasi kubwa kutokana na ukosefu wa makao rasmi, uwindaji haramu na magonjwa.
So we are doing everything possible with the best minds in your country and the best leaders in the world to make sure that when they come back, they come back safely, that they are healthy, and that they live and thrive.
We are ready to have these animals come as a phase one, and phase two is going to be the black rhino, which again is a species that has been very shortchanged in this country, but the numbers have actually increased.
Soon or later, in the next 3 months, we are making a state of us air surveillance, both for fire and forest, next in Muchene, which are going to monitor all these ecosystems.
Mountain Bongo ameorodheshwa kama mmoja kati ya wanyama walio kwenye hatari kubwa ya kizazi chake kuangamia. Idadi ya waliosalia mbugani ni chini ya 100. Clement Masombo, KTN News.
Na mtazamaji, kutokea hapo tutakuwa tunaingia moja kwa moja katika mazungumzo kwenye jukwaa la KTN hii leo nikimhusisha Mheshimiwa Basil Robert ambaye ni mbunge wa Yatta. Asante sana kwa kuja.
Nashukuru sana na habari ya mwaka mpya.
Naam. Na vile vile salama sana. Nafikiri tujaonana mwaka huu
Tuliongea mwaka wa 2023 lakini nakuona uko sawa.
na 23. Na Mungu ni mwema, alhamdulillah. Naam, nashukuru kukuona na asante sana kwa kufika. Na pia mheshimiwa, nitakuwa tunaungana baadaye na Mheshimiwa Geoffrey Ruku ambaye ni mbunge wa Mbeere North, na pia tutakuwa tunaungana na Ishmael Nyaribo ambaye vile vile ni wakili kujaribu kufafanua tu masuala yanayozunguka utata katika matozo ya nyumba ama mpango wa nyumba za bei nafuu.
Asante sana.
Naam, tukiangalia uamuzi uliotolewa na mahakama ya rufaa, nafikiri pia kumekuwa na ile notisi kutoka kwa spika wa bunge la kitaifa akitaja kwamba yeye pamoja na bunge itakuwa wanakata ile rufaa tena katika mahakama ya upeo wakipinga ule uamuzi wa mahakama ya rufaa. Nafikiri wabunge wa upinzani wamejitenga moja kwa moja na kauli hiyo. Wewe ukiwa mbunge wa upinzani, maoni yako ni yapi kuhusiana na kauli hiyo kwanza?
Nadhani maono ya spika ni maono yake kama mtu. Sidhani kama huo ndio msimamo wetu kama wabunge. Sauti za Wakenya, Wakenya wanalia sana. Sasa ukiangalia hii tozo ambayo inafanywa ya manyumba, Wakenya wengi kwa payslip wanapata karibu zero payslip huwa kwa ICU. Kwa hivyo spika aliongea kama yeye, lakini aliyoyazungumza huyo sio msimamo wetu kama wabunge wa bunge kuu la Kenya ama bunge ya kitaifa. Kwa sababu ukiangalia koti ya juu ilisema kwamba huo kutozwa kwa hiyo hela kusimamishwe, na ningependelea rais ambaye alikula kiapo na akasema kwamba ataheshimu sheria na kwamba atakuwa mstari wa mbele kuheshimu uamuzi wote wa koti.
Akuwe mtu wa kwanza kuheshimu uamuzi wa koti, na kama inawezekana aweze kumshauri yule waziri wa mambo ya kifedha aweze kuwarudishia Wakenya hela ambao wametozwa kwa miezi ambayo ilipita, kwa sababu walitozwa kinyume cha sheria. Tena ukiangalia jinsi huu mradi unavyoendelezwa ni kama kusema kwamba sehemu nyingi na Wakenya wengi hawajahusishwa. Wao wenyewe priority za Wakenya wengi hasasa wanaoishi mashinani. Shida yao kubwa sio manyumba. Sasa hii ukiangalia kama kwangu sasa Yatta, Wakenya wengi ambao wanaishi pale wako na manyumba zao. Nyumba zinatofautiana kwa standards, lakini wanaishi nyumba zao, wanaishi makwao. Watu wangu ile kitu wangependa kwanza sio nyumba hizo wanasema affordable housing, ambazo ukiangalia unatozwa hela na unakuja kuuziwa nyumba ambayo imejengwa kwa sehemu ya serikali. Ile pesa ambao Wakenya wanakuja kuuziwa wanauziwa kama milioni 2. Wakenya wangapi wanaweza kuwa na uwezo wa kulipa ile milioni 2? Ni wachache. Kwa hivyo tunasema koti ilitoa uamuzi ambao Wakenya wengi nafikiri wanaufurahia, na pale ndio tunasema waangalie sehemu nyingi Kenya, zile priorities ziko tofauti. Na kama kwangu tofauti kuu ama kwangu ile priority ya kuu ambayo ni ya msingi ni kama mabwawa. Tunataka mabwawa yaweze kujengwa, yale mabwawa yaweze kugharamia ukulima ambao hutegemei mvua. Hiyo ndio ingekuwa priority kwangu, lakini sio kusema affordable housing ambayo utakuja kuambia Mkenya ambaye ni hustler ama ni Mkenya ambaye ana uwezo, unamwambia atoe milioni 2 aweze kulipa hiyo nyumba ambayo serikali inasema inajenga. Nimesikia mara kwa mara rais akisema kwamba kupitia huu mradi wa manyumba Wakenya wengi watapata ajira. Lakini nataka kumwambia kuna njia nyingi za kutafutia Wakenya ajira. Kama kwa mfano, kama wangeweka pesa kwa mambo ya mabawa ambayo nimeyasema kama Yatta Dam ama pia Thwake Dam na zile dam zingine ambazo nimeziona wameziweka kwa gazeti, Wakenya wengi vijana ambao wako kwa bodaboda, kina mama wangepata kazi kwa zile mashamba wakiwa na maji ambao hayategemei mvua. Na pia our millers wangeingia kwa makubaliano na wakulima kwa kwenda mikataba, waweze kusema wewe unaingia kwa shamba unakuza hili ambalo nitakuja kuinunua kwa bei fulani. Na hiyo ni njia ambayo unafungua ajira kwa vijana wetu. Lakini kusema kwamba kupitia affordable housing ni njia ambayo serikali inaonelea inafungua njia ya ajira, sio watu wote ambao ni wajenzi. Watu wengi pia Wakenya wengi unapata vijana wengi sio wote ambao wako na ufundi wa kuweza kuingia kwa mambo ya manyumba.
Naam.
Pia ukiangalia kuna mradi ambao ulikuwa wa Umoja wa Mataifa wa informal settlement ulifanywa pale Kibera na UN Habitat. Ule mradi Umoja wa Mataifa walijengea Wakenya ambao wanaishi kwa slums, na ile tulionelea Wakenya wengi ambao walipewa yale manyumba, badala ya kuishi pale waliyapangisha kwa watu wengine. Kwa nini walifanya hivyo? Kwa sababu kwanza kwa yale manyumba walihitajika wagharamie bei ama watoe pesa mingi ya kuweza kama kukusanya takataka na mambo mengi ambao Wakenya wengi walio na mapato ya chini hawangeweza kugharamia.
Takataka.
Kwa hivyo hii mimi naweza sema ni kama utapeli tu unafanya, na tuache kudanganya Wakenya, tuangalie sauti ama tusikize sauti za Wakenya na tuje na miradi ambayo inaweza wafaidi.
Na tukiangalia awali, uamuzi wa mahakama ulikuwa umesema vile vile mchakato wa kukusanya maoni kuhusiana na matozo ya nyumba za bei nafuu pia haukuwa umefanywa katika njia ya kuridhisha. Sasa tumeona, nafikiri mchakato wa kukusanya maoni umekamilika na ripoti inaandaliwa. Ni sawa kuamini kwamba sasa hivi utakuwa umefanywa tofauti, maoni ya Wakenya yatakuwa yamekusanywa kikamilifu, ama tutarajie masuala tofauti wewe ukiwa unakaa bungeni?
Wacha nikuulize swali moja. Ni asilimia gani ya Wakenya ambao wamehusishwa kwa mchakato huo wa kuzungumza? Ukiangalia ni asilimia kidogo sana. Wakenya wengi hawajashiriki pale, na labda wenye walienda pale, mtu anaambiwa kuja usikize, ukuwe na hii kongamano, na baadaye unapata kitu kidogo, kwa sababu ya ule kutokuwa na ajira na Wakenya wengi kuwa hawana pesa ama hawana uwezo wa kujigharamia, unapata wanaenda kwa hiyo mikutano, lakini sauti zao Ukiangalia wengi, Wakenya wengi sidhani hiyo ndio priority yao. Kwa hivyo hata ukisema wamerudi tena waanze kufanya mchakato wa kuongelesha Wakenya, kusikia sauti zao, wengi mimi nazungumza kama Mkenya. Sasa hizi sizungumzi kama mwanasiasa. Nasema Wakenya wengi lengo lao kuu sio hizo wanaita affordable housing. Na kama kwa ukweli wangependa nyumba za nafuu, wateremshe bei ya bidhaa ambazo zinatumika kwa kujenga nyumba. Pia ujengaji wa nyumba hiyo ni kazi ya wawekezaji kibinafsi, wale wanaitwa private investors. Pia kuna masako ambao kazi yao kuu ni kujenga manyumba. Kwa hivyo serikali haina jukumu lolote ile kuingilia mpangilio wa kusema wanajenga nyumba za bei nafuu. Hiyo ni kazi ya wawekezaji wa kibinafsi na pia masakos ambao wanaweza ifanya vizuri. Na kama unataka Wakenya wote wakuwe na manyumba za nafuu na nyumba mzuri, teremsha bei ya bidhaa za ujenzi, uweze kutoa ushuru kwa bidhaa ambazo zinatumika kwa ujenzi, na Wakenya wengi watakuwa na uwezo wa kuweza kununua bidhaa za ujenzi na kuweza kujenga nyumba jinsi wanavyotaka.
Naam, nafikiri pia tutakuwa tunamhusisha wakili ambaye namuona anaingia studioni tuweze tu kujua labda ni yapi ambayo yanafanya mchakato wenyewe kuwa na tashwishi baada ya mahakama kutoa sababu walizotoa. Nafikiri mahakama kuu ndio ya kwanza kupeana uamuzi kuhusiana na masuala ya matozo ya nyumba ya bei nafuu. Naam, wakili Ishmael Nyaribo, karibu sana studioni. Wanasema chelewa ufike.
Asante sana Hadia, asante sana.
Naam, tulikuwa tunaangazia baadhi ya masuala ambayo yamejitokeza katika mpango mzima wa kukusanya matozo ya bei nafuu. Kumbuka baada ya uamuzi wa mahakama kuu kulipeanwa zile siku 45, nafikiri zilitamatika tarehe 10 Januari. Baadhi ya masuala ambayo yalijitokeza yalikuwa ni kutokuwepo kwa ukusanyaji wa maoni ya wananchi vya kutosha ama vya kuridhisha, na pia kuwepo kwa ubaguzi katika mchakato wenyewe. Tumeona nafikiri kauli kutoka kwa bunge la kitaifa kupitia kwa spika akisema kwamba wana nia ya kupeana rufaa kwenye mahakama ya upeo ambayo ndio ya juu zaidi. Maoni yako ni yapi kama mwanasheria kuhusiana na uamuzi wa mahakama na pia vile vile hatua ambayo huenda bunge kupitia spika wakachukua kutokana na notisi waliotoa?
Okay, mwanzo Hadia, tuelewane ya kwamba hili jambo bado linaendelea kotini. Ni kwamba tu yani zile applications ambazo ni za kusema kabla tuende kuzungumzia hiki kesi, hebu tafadhali zuia serikali isiweze kutekeleza mpango wa kutoa ushuru wa kujenga nyumba. So bado kesi yenyewe ipo na inangojea kusikizwa, lakini vile serikali imeshindwa kwenye High Court tena ikashindwa Court of Appeal, sasa wameonelea tena wanataka tena kukata rufaa. Kwa hivyo hii bado tuelewane ni applications. But kwa hivyo court iko na haki kusikiliza watu. Unaona, mimi, wewe, sisi sio majaji. Na katika sheria zetu zinasema kwamba ukiwa unalalamikia kitu, unaenda pale kotini, unaambia jaji na jaji anasikiliza. Akishasikiliza anatoa uamuzi. So hakuna haja kuweka lawama kwa kotini kwa kusema ya kwamba koti imesema mngoje kwanza, msianze kukata ile tax kwa watu. Kwa hivyo mahakama iko sawasawa kwa huo mwenendo. Lazima mahakama isikilize. Mahakama ilisema ya kwamba je, tukikubalia serikali saa hii iendelee kukusanya hii tax, je, baadaye ikawa mahakama yote ipate ya kwamba hamunge kusanya ile tax, itakuwaje? So hapa mahakama haina lawama, iko inafanya kazi yake vizuri sana. Lakini huu mchakato unauliza wa kutoa ushuru watu waweze kujenga nyumba na ile yani level ya discrimination ambayo imefanywa na serikali ni ya juu, ni ya hali ya juu. I mean, huwezi sema tunataka kufanya kazi ya umma kwa kutumia watu wa umma peke yao, wale ambao wanafanya kazi kwa serikali waweze kulipa. So saa hii ndio wamejaribu kusema wataona kama wataleta ile hali ya kujumulisha watu wote, eti hata private sector. Na nimesikia mheshimiwa hapa akisema vizuri sana ya kwamba kazi ya ujenzi jameni, sio kazi ya serikali. Serikali inaweza kutoa mwelekeo, serikali inaweza kufanya ile kitu inaitwa mipango ya kusema Private sector yeyote, kampuni ikikuja iseme inataka kujenga nyumba 200, tutaipatia zawadi fulani, lakini haiwezi kusema serikali yenyewe iweze kulazimisha watu eti lazima mjengewe nyumba na lazima tupatie vijana wetu kazi kupitia kwa huo ujenzi. Haya ndio makosa ambayo inaonekana wazi wazi na inadhihirika ya kwamba shida ile kubwa tuko nayo ni serikali kujaribu kulazimisha mipango. By the way, na mheshimiwa anaelewa, kujenga nyumba ni haki, iko kwa sheria zetu, iko kwa hii constitution inasema housing, manyumba ni haki ya kila mwananchi.
Katiba.
Lakini sasa shida kubwa ambayo nafikiri Wakenya wanapigana na president wetu ni ile mbinu ambayo anatumia. Unaona ile mbinu ya kusema lazima itakuwa hivi, ile tu. Na shida kubwa tuko nao kwa serikali yetu kwa ukweli ni kwamba hakuna mwanaume ama mwanamke mzuri ambaye anaenda kwa president anamwambia, Your Excellency, hii matamshi na hii language ni kana kwamba watu hawaielewi vizuri. Wachana na wanasiasa wa upinzani, unajua hawa wakiongea president ataona ni kama wanampinga tu. Advisors wazuri wa mheshimiwa president waende kwake wamwambie hii nayo, Your Excellency, this is hivi ndio vile inapokelewa, ndio aelewe hivyo. Kwa hivyo hii hali ya kusema lazima itakuwa ndio tu imeleta hii shida yote, kwa sababu saa hii wataanza hii kitu tunaita public participation.
Imeshakamilika nafikiri wanatengeneza ripoti.
Imekamilika sasa. Sasa haijakuja kwetu, mimi sijaiona kama ilienda kwa mheshimiwa, sijui kama ilienda kwa haijakuja kwetu. Na unajua bunge iko na wingi wa wanachama wa UDA, as in wanasiasa wengi ni wa UDA. So wataenda tu kupitisha, watasema tuliongea hiyo maneno hatutaki kusikia, bado ile ni ile language ya kifua. Kwa hivyo angepatikana advisor mzuri ambaye anaelewa, anaheshimika na president wetu, amwambie kwa kusema ukweli, hii ndio hali. Na president akitii vile watu wanataka atakuwa popular president, lakini asipotii aendelee kuongea kwa sauti kali, atapata kumbe alikuwa uchi na hakuambiwa.
Naam, asante wakili. Mheshimiwa, tumeona kulikuwa na mkutano siku za hivi majuzi zikijumuisha nafikiri baadhi ya viongozi kutoka kwenye mahakama, tukiona pia spika wa bunge la kitaifa akiwa amewakilisha upande wa bunge. Ilikuwa inafaa kuwa ni mkutano wa viongozi kutoka mikono yote mitatu ya serikali, lakini kulikuwa na tetesi nyingi kuhusiana na yaliyozungumzwa pale, na baadaye tukaona uamuzi wa mahakama uliotoka, ikawa kuna vitisho vinatoka kutoka kwa viongozi. Haya yanaleta taswira gani kwa mwananchi wa kawaida ambaye anatarajia kwamba wabunge watakuwa wanamsaidia kutunga sheria ambazo zitakuwa zinamsaidia kuendesha masuala tofauti kisheria, na pia mahakama itakuwa inamtetea kwa sababu ndiye ngamani ambaye hayuko tezi wala hayuko omo, yuko katikati?
Ile ningesema katiba yetu imeongea wazi kwamba kuna kitu inaitwa separation of powers. Koti zetu ziko na uhuru wao, na hiyo mtu kuzungumza kwamba ati mbunge itakata ama itapunguza ile bajeti kwa koti, huyo ni mtu ambaye haelewi katiba inasema namna gani, kwa sababu watu ambao tuko mbunge sisi wote hatuko sawa. Kumbuka tulisema kukuwe na minimum requirement ya mtu kuwa mbunge, na moja tukasema elimu, kukuwe na degree. Watu wakakimbia kwa barabara wakasema degree sio umuhimu, tutapunguza watu mbungeni. Sasa ndio tumechanganyika pale, unapata kuna mtu elimu ile ako nayo iko chini, na hao ndio wale watu unaona wanaenda kwa mikutano, mtu anazungumza kitu ambacho hakielewi. Katiba inasema vizuri kwamba kuna kitu inaitwa separation of powers. Unatofautisha zile mashirika ya serikali ambao yako na uhuru wa kuwa yamejisimamia. Ile bajeti yao haifai kuunguzwa hata kidogo, na hiyo iko wazi kwa katiba. Kwa hivyo hao watu ambao walikuwa wanazungumza ni wale watu ambao wanakuambia wako chini kwa mambo ya kuelewa, na wengi wao hawajasoma katiba wakaielewa. Na ndio tunasema ukisikia wanazungumza hivyo msije mkaichukua kama hiyo ndio msimamo wa mbunge. Msimamo wa mbunge tunajua kuna independent institutions of government ambazo zimepewa nafasi ya kipekee kutekeleza kazi zake. Wale wanaozungumza kwa mikutano au ni watu wanazungumza tu kufurahisha wananchi, na wengi wao kama vile nilivyosema, unapata mtu ana ule kuelewa sheria inasema namna gani. Kwa hivyo tuweze kuwaruhusu koti na zile vitengo vya serikali ambazo ziko huru zifanye kazi yake. Kwa hivyo mimi kama mbunge wa Yatta Na wabunge ambao tunaelewa katiba inasema namna gani, tunajua wazi kabisa hakuna mtu hata nani anaweza kukatisha pesa ambao ama bajeti ambayo inafaa kwenda kwa hizi vitengo za serikali ambazo ziko huru.
Naam, asante.
Unajua dia umeuliza hii maneno ya bunge kuwa huru,
Nafikiri mahakama.
mahakama kuwa huru, na hilo ni jambo linaniguza kwa sababu mimi ni mwanasheria na nina haja kuwakilisha mawakili kwa hii mambo ya judiciary. Jambo ambalo vile Mheshimiwa Baidha amesema, unapata watu hawakuenda shule, kirosafi hawakuenda shule ya mtu, na wengine wakabeba stakabadhi kwa barabara ukweli, wakashinda, wako na makesi hata saa hii kotini. Alafu anafika tu mahali anasema ile mambo yote bunge wanasema wale watu ni mahakama ni wakora. Hawa ni watu wamehitimu kirosafi university, wakakuwa admitted na Chief Justice, wakatoka hapo wakakuja tena wakafanya kuwa judge, wamefanya interview ya kuwa judge. So wamepitishwa na institutions mingi ndio wakakaa pale. Wewe umeenda kwa ndugu zako wale watu wa public mtaa, umewanunulia pombe, wamekuingisha kwa kiti, alafu sasa unaropokwa, yani unaongea maneno machafu dhidi ya mahakama. Kwa hivyo vile anasema ni kweli, mahakama haina shida na haina haja kuogopa kitu, kwa sababu yale ni matamshi tu hadharani, lakini tukikuingisha kwa box pale tuseme toa ukweli, ule ushahidi ambao uko nao ya kwamba huyu hakimu huyu ama jaji huyu ama yule labda amepokea rushwa ama ni mkora vile unamuita, utaanguka hapo hapo. Kwa hivyo mahakama haina shida na haitaki kuogopa kwa hii wakati. Wafanye kazi yao vile wanatakikana. Wanasiasa lazima wazungumze. Unajua wanasiasa ni kama mawakili tu, tunaweza pigana hapa tukiwa kotini pale, baadaye tunakunywa chai. Kwa hivyo wanasiasa watazungumza, lakini mahakama iwe imesimama imara. Hilo ndilo jambo la muhimu.
Naam, tutakuwa tunarejea kwenye mazungumzo haya mtazamaji, na kujaribu kuangalia kwa kina. Kumbuka kuna ule mchakato wa ukusanyaji maoni ambao ulikamilika, nafikiri kama sijana atakuwa nimekosea. Sasa hivi kuna mchakato wa kutengeneza ile ripoti kuhusiana na mchakato mzima wa ukusanyaji maoni. Huu nao ulikuwa uko kinyume na sheria, mchakato wa kukusanya maoni, ama ulikuwa uko sambamba na sheria kulingana na yale mambo yanaendelea kule kotini? Tutakuwa tunaweza kufafanua hayo tukipata vile vile ushauri wa wakili hapa ndani ya studio. Na kwenda kwenye pumziko fupi, mtazamaji, usiende mbali.